Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Naam, ni exclusive interview hapa kubwa kuliko tokea hapa hapa Icon TV. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini chenye ufito mwekundu. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni exclusive interview, nipo na Amigo, nafikiri wengi tunamfahamu pia ni msanii wa music wa taarabu, wengi tulimfahamu kutokea kwenye kundi la Jahazi Modern Taarab, lakini sasa hivi kuna sitofahamu ambao wengi kwa ujumla wanapata kushangaa na hawajui nini ambacho kinachoendelea ndani ya Jahazi Modern Taarab. Tulimfahamu kupitia Jahazi Modern Taarab na tulikuwa tukimwona sana kwenye mabango, lakini tulikuwa tunamuona kwenye show za Jahazi. Lakini baada ya mzee Yusuf kuondoka ndani ya kundi la Jahazi, mzee akabakia kuwa ndio steering wa Jahazi. Lakini sasa hivi bwana, show zinafanyika lakini Amigo haonekani. Sasa tunataka tufahamu nini ambacho kinachoendelea sasa hivi. Amigo yuko wapi? Anafanya nini? Kwa hiyo tunataka tumfahamu na tuko naye hapa. Amigo ni aje?
Bwana, hapo Amigo yuko hapa hapa Dar es Salaam Tanzania.
Sasa kikubwa watu wanataka kufahamu nini unafanya Amigo sasa hivi, huonekani kwenye Jahazi.
Unajua kila hatua ya mwanadamu ina sababu. Kwa hiyo katika moja ya hatua ya sababu zangu ni hizi ambazo sionekani, kwamba nilikuwa na target ya kuanzisha kitu cha kwangu mwenyewe, na namshukuru Mwenyezi Mungu tayari nishakuwa registered kupitia BASATA. So kinachofanyika kwamba official mpaka Jumatatu nishakuwa nishatangaza bendi yangu inaitwaje, na nitatambulisha kikosi changu kizima, kuna msanii gani na msanii gani. Kwa hiyo Amigo kwa sasa yupo kama yupo na anafanya kazi zake kama kawaida, lakini kuanzia Jumatatu ndo nitatambulisha timu na kwamba kazi nitaanza kufanya lini rasmi kupitia majukwaani.
Wewe ulitangaza kwamba wewe ndio steering wa Jahazi baada ya mzee Yusuf kustaafu rasmi muziki wa taarabu kwa ajili ya kumrudia Mwenyezi Mungu. Sasa umejiondoa wakati Jahazi bado halijasimama vile ambavyo watu walikuwa wanatarajia lisimame, au Jahazi limezama ndio maana umeamua kuondoka?
Jahazi nililisimamisha mbona wakati ni kweli, wakati mzee anaondoka kulikuwa hakuna steering zaidi yangu. Na yani hata mtu yote aseme nini, lakini steering nilikuwa ni mimi ndo kila kitu pale, mimi ndo nilikuwa kioo kwamba ndo yani tuseme kama wenzangu wengine walikuwa wanapata riski yani mimi napokuwepo. Sasa kuondoka pale sio kwamba ilikuwa limezama, kuna some misunderstanding ambazo zilikuwa zinatokea kati ya mimi na uongozi. Sasa unajua tukiwa tunapishana kauli, alafu mwisho wa siku mimi naumia sana, nafanya vitu vikubwa, alafu end of the time kwamba mimi najikuta nachokifanya is nothing. Sasa nikaona ni bora nikae pembeni ili sasa yale malengo yangu niyakamilishe, kwamba kwa sababu nilikuwa tayari nishaanza kufanya project ya kwangu mimi ambayo albamu ambayo ilikuwa inaitwa Mama Hiari tayari nilikuwa nishafanya, ambayo nimemshirikisha Khadija Kopa. Kwa hiyo nikaona ule ni mwanga, baada ya watu kunipokea nikasema wacha nifanye mambo yangu binafsi ili niweze hata familia yangu je ione faida ya muziki wangu kuliko niendelee kuhudumia watu wengine alafu hawanithamini, hawajui mchango wangu.
Watu wanasema haya yote ambayo yanatokea sasa hivi ni mzimu wa mzee Yusuf ambao bado uko hai, unautafuna muziki wa taarabu kwa ujumla. Nini haswa wewe unakizungumzia katika hili?
Inawezekana kwa sababu wanaoongea ni washabiki, na washabiki wakisema kitu inabidi ukiappreciate, lakini so moja kwa moja pia nao uende nacho sawa, kwa sababu sitaki kuamini hivyo sana, lakini iko 50-50. Kama ni mzimu watu wanavyosema it's okay, lakini mimi nachoamini ni kwamba sisi wenyewe tu tumejibweteka, kwa sababu tayari mzee ndo alikuwa ndo jicho kubwa la muziki wa taarabu. Sasa alivyoacha kama kitu kilisheki hivi, unajua kwa hiyo yani sasa watu wengine sasa kila mtu sasa akataka kujipa ule ufalme, alafu kitu anachofanya hakiendani na ile jina analotaka kujipa yeye baada ya mzee kuacha muziki. Kwa hiyo sasa watu wanashindwa kufanya kazi bora ambazo zingeweza kurudisha muziki wa taarabu usimame katika nafasi yake kama mwanzo. Sasa ndio maana mimi nikatulia nikawacha tu wapige pige makelele, mwisho wa siku sasa mimi ndo nimekuja kuirudisha taarabu. Yeah.
Lakini kumbuka hii kauli ulishalizungumza mara ya kwanza wakati mzee Yusuf ameondoka, ukasema kwamba wewe ndio prince na wewe ndio mfalme wa muziki wa taarabu sasa hivi, lakini umelibwaga Jahazi, leo umeamua kuja na bendi nyingine na tena unakuja tena na hii kauli. Unahisi wa Tanzania na mashabiki wanaweza kukuelewa kwa kauli hii?
Hichi ninachokifanya ni cha kwangu mimi mwenyewe, ame CEO wa hii bendi. Kwa hiyo siwezi kusema cha kwangu alafu nije nikitupe baadaye. Washabiki watanielewa kwa sababu bado wanaona kazi zangu mbili mpya, Acheni Porojo na Mama Hiari, ambazo nimefanya solo project ambayo ni mimi kama mimi, sijashirikiana kusema na bendi ama nini. Zaidi nimechukua tu baadhi ya wanamuziki, nimeingia nao studio na kufanya hii kazi.
Kwa hiyo washabiki washanielewa, ila bado kunielewa vizuri kwa sababu hawajajua sasa hivi Amigo ana perform bendi ipi. Kwa hiyo sasa hivi ndo nakuja na bendi yangu rasmi ya kwangu mwenyewe, si ya mtu yoyote, ya kwangu mwenyewe.
Amigo, inasemekana maslahi yamekuondoa Jahazi.
Ni kweli mimi Jahazi nilikuwa silipi, hilo cha kwanza. Hii Jahazi ya sasa hivi mimi ndo nilikuwa bosi, kwa sababu 96% ama 95% mimi na mke wangu ndo tulikuwa tuna kama wawekezaji wakubwa pale. Sasa mimi napata nini pale? Nilikuwa sina nachokipata. So nikaona mwisho wa siku watoto wangu watahitaji mahitaji makubwa, baadaye waje kuona jasho la baba yao kupitia mziki. Wataona wapi wakati sasa sehemu wanayowekeza kwangu inaoniona mimi kama mwendawazimu tu. Kama niachane nayo niendelee na maisha yangu. Na kweli kimaslahi kulikuwa hakuna maslahi kwangu, zaidi nilikuwa nawafaidisha wengine. Yeah.
Lakini wengine wanasema kwamba wewe kweli ulikuwa kiongozi ndani ya kundi la Jahazi, lakini mkurugenzi, lakini inasemekana kwamba ulikuwa unawadidimiza wasanii na maana kwamba ikafikia hatua kwamba wenyewe wakawa wanataka kugoma, then katika kutaka kugoma kwamba ndio ikaja ikatokea uongozi wakaona bora wakutimue wewe ukae pembeni ili wao waweze kuliongoza Jahazi.
Kuwadidimiza kivipi? Sijakuelewa bado hapo.
Yaani wengi wanasema kwamba mashabiki wanasema.
Wengi wanaosema ni mashabiki. Hapana, mashabiki hawajui chochote. Wewe niambie ukweli.
Sasa ukweli ni upi?
Wamekwambia wenyewe wasanii au umeambiwa na uongozi? Kwa sababu yale ni ya bendi kwa ndani ya bendi. Sawa? Mimi sijawahi kuwa complicated na msanii. Sijawahi kumkandamiza msanii na sijawahi kufikiria kumkandamiza msanii. Hawa wasanii ndio ambao baadhi, yani kiufupi, baadhi ya hao wasanii nimeshachukua safu nzima ya hiyo bendi wanayoisema ipo Jahazi. Sasa najiuliza wangekubali vipi ni wasajili waje ndani ya bendi kama nilikuwa nawadidimiza? Maana kiufupi Jahazi mimi nishaiua mpaka dakika hii ninavyokuambia. Sijui kama itarudi hai. Na wajikaze.
Sasa kama umeshaiua Jahazi na leo umeamua kufungua tena kundi lako wewe mwenyewe, yani bendi yako wewe mwenyewe, unahisi kwa mziki ambao ulikuwepo sasa hivi bendi yako inaweza ikaimili mshikoshiko au inaweza ikarudisha tasnia ya mziki wa taarabu kuja kama vile ilivyokuwepo kipindi ambapo mzee Yusuf alikuwepo?
Kwa sababu wakati nitakapo introduce bendi yangu mimi na mimi ndo itakuwa bendi bora itakayobaki pekee katika mziki wa taarabu. Kwa hiyo mziki utarudi tu, kwa sababu nishaurudisha, bado kuusimamisha panapostahili, yani kurudisha lile soko vizuri, hicho ndo ambacho kimebaki. Lakini mziki usharudi, bado kulisimamisha soko vizuri.
Hicho bendi inaitwaje?
Jumatatu nitakupa kadi uje kwa ajili ya dina ya kutambulisha kikosi kizima.
Shukran, tupo na Amigo, ni exclusive interview hapa ya Icon TV. Lakini kama bado hujasubscribe, na anaendelea kukuhimiza kwamba subscribe, kwa sababu habari nzuri kama hizi tunaruka moja kwa moja kutokea hapa hapa. La mwisho Amigo, kwenda kwa mashabiki zako ambao wanakuangalia sasa hivi.
Kwanza wajiandae kuwapokea vijana wa mwendo kasi. Yaani AKA ya bendi yangu inaitwa Vijana wa Mwendo Kasi. Kwa hiyo
Lakini hii naona itakuwa imevuja kwamba inawezekana kwamba bendi ya Amigo ikawa inaitwa Mwendo Kasi.
yani hapana.
Exclusive interview hapa ya Icon TV.
Kwa sababu Jahazi sio kwa wazee wa nakshi. Sasa hiyo bendi yangu mimi inaanza jina lake afu Modern Taarab, afu inakuja Vijana wa Mwendo Kasi. Kwa hiyo
Sasa kama ulitaka kwamba unasema kwamba unakwenda kututambulishia bendi Jumatatu, kwa nini ulitamka AKA leo?
hiyo AKA ya chini tu nimeiweka kwa sababu ni muda mrefu nimetoka nayo mbali. Nikasema hii lazima niiweke katika sehemu yangu ambayo itakuwa official, ambayo itakuwa ni ya kwangu mimi kama mimi. Kwa hiyo wajiandae kuipokea bendi yao, na Jumatatu nadhani pia watapata kupitia exclusive hapa hapa kupitia Icon TV. Jumatatu itakuwa ni jioni kwa ajili ya dina na waandishi wa habari kwa ajili ya kutambulisha na baadhi ya speech nitaongea afu nitaikabidhi bendi. Kwa hiyo pia wewe utakuwa watapata kuiona exclusive kupitia Icon TV live siku hiyo ya Jumatatu, ambayo pia nitakupa na kadi ya mwaliko pamoja na mwenzio, mtakuja pale kwa ajili ya kuona Amigo kweli anaongea ongea ama yuko serious.
Asante kwa kuchagua Icon TV kwa sababu hii ndo number one channel. Nazungumzia Bongo kwa sasa hivi. Zingine zilizotangulia nazifahamu, lakini nafikiri hapo kuna ubora ambao wewe mwenyewe ukiangalia unakutana nao pia. Mimi naitwa Dani Kaboma, Instagram najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma, Facebook pia najulikana kwa jina hilo hilo Dani Kaboma. Unaweza kunicheki pia huko ili niendelee kuwa mshikaji wako pia.
Yo, naitwa Mama Ashura, mke ya Mujeshi, mwanamke mwenye sura mbaya lakini mume wangu haibiwi. Karibu sana kuangalia Icon TV.